Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Ni katika uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambapo jeshi la polisi wilaya ya Urambo mkoani Tabora limefanya maandamano kuelekea kanisa la Kiadventista la Sabato lililopo kitongoji cha Bloko Q kata ya Urambo wilayani Urambo na kutoa elimu ya vitendo vya kikatili vinavyotokea katika maisha ya kila siku na madhara yatokanayo na vitendo hivyo. Afisa mkuu wa polisi wilaya ya Urambo ASP NDIMBWELU MWALUKASA ametoa wito kwa waumini wa kanisa hilo kila mtu awe balozi wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Nyie kama wananchi wa Urambo, lakini kama Watanzania, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kufanya tuhakikishe na sisi tumeshiriki na sisi tumeadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na watoto. Mwaka 1960 kuna wanawake wengi waliuawa kwenye eneo fulani kanaitwa Meleabo nchini Dominica. Watu wale wanawake walivyouawa ikapelekea Umoja wa Mataifa kuanza kujadili kwa nini wanawake wengi wanauawa, sababu na nini na kitu gani kifanyike. Ndio katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 2007 akatoa tamko kwamba tuwe na siku 16 za kufanya maadhimisho ya kupinga ukatili wa wanawake na ukatili dhidi ya watoto. Hizi siku 16 zina mambo mengi, lakini nitawakumbusha tu machache yale yaliyopo. Kwanza, tarehe 25 mwezi wa 11 ni siku ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Sasa kila mtu anatakiwa ajue, kuanzia mtoto, kuanzia baba, kuanzia mama, kwamba wewe unatakiwa uwe kinara, unatakiwa uwe mwalimu, uhakikishe kwamba unapinga ukatili wa wanawake pamoja na watoto. Lakini nitaongezea tena kwenye swala la uchumi. Wanawake wamekuwa wakikandamizwa kwenye masuala ya uchumi. Wanakandamizwaje? Kwanza unakuta kitu cha kwanza ambacho huwa kinasikitisha sana, yaani mtu na mwanaume akifiwa na mke wake, yaani mali zote zile huwa ni za mume, si ndio? Huwa ni za mume. Kuna kuwaga na changamoto kwamba mke amefariki, kwamba hii mali sijui atachukua nani, atachukua nani. Kuna kuwaga na kujiuliza. Lakini sasa inakuja shida pale mume akifariki, inaonekana mke zile mali sio za kwake. Wanakuja watu ambao wanasema sasa zile mali ni za kwao. Hebu tubadilike, wana Urambo tubadilike, na Watanzania kwa ujumla tubadilike. Mwanamke naye ana haki zake.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa polisi dawati la kijinsia Felista Shika amesema kila mtu ana haki ya kupata stahiki zake katika jamii.
Maana nimesikia sehemu nyingi sana watu wanalalamika kwamba hawalindwi. Ukipeleka tu taarifa, bwana, mimi kuna moja mbili tatu, kitu kinafanyika, kiongozi wa sehemu ile atakusaidia. Na sehemu za kupeleka pekee, sehemu ya kwanza ni dawati la jinsia, popote ulipo lilipo, ni sehemu ya kupeleka. Sehemu ya pili ni serikali za vijiji, utakuta pale viongozi watakusaidia. Na sehemu nyingine ni taasisi au huduma za kisheria zilizo karibu na nyinyi. Mkifika pale watawasaidia.
Majina yangu naitwa Melisiana Manda au kwa kifupi Mama Manda. Ni mshiriki wa kanisa hili la Kiadventista hapa Block Q. Nina nyadhifa mbalimbali katika kanisa ikiwemo na huduma za watoto. Ni elimu niliyoipata leo ya ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto. Watoto ndio waathirika, ni wahanga wakubwa katika ukatili huu. Wazazi wanaacha watoto wao, Wanaenda kwenye mashamba wakati mwingine, au wakati mwingine wanasema wanaenda kutafuta maisha.
Mimi naitwa Esther Mnanka, nasali katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Urambo. Vitendo vya ukatili mimi ninavyoviona katika mazingira ya kwangu ni ya watoto kuachwa peke yao na wazazi wao. Yaani watoto hawa wanapata shida ya kujimudu mahitaji yao ya kila siku, kwa mfano chakula, mavazi, malazi. Wanabaki wakizurura mitaani kwa ajili ya kuombaomba na kuokota makopo kwa ajili ya kuuza ili waweze kupata chakula.
Kwa jina naitwa Dafroza Ngarama. Ni mwanafamilia, ni mama wa familia. Lakini nimetambua pia kuhusiana na hili la ukatili wa kiuchumi. Kiukweli nimeilielewa kiupana kwa sababu mara nyingi wamama huwaga tunanyanyasika katika ukatili wa kiuchumi. Mnatafuta pamoja na baba, lakini mwisho wa siku mnapokuwa mmepata zile hela, unajikuta baba anazitumia hata bila kukushirikisha. Wakati mwingine ukija kuuliza kwamba sasa ile hela iko wapi ili mfanye matumizi au mpange bajeti za kifamilia, anakuambia hela imeisha. Lakini hawezi kukuambia kiupana zaidi kwamba ile hela imeishaje, ametumia kwa lipi, halipo.
Jina langu ni Leonard Peter na hii ni Core Studio. Usisahau kusubscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali. Pia tuandikie maoni yako hapo, tutayapitia. Asante kwa muda wako.